Siku mimi hapa nilikuwa nimelala, nikawa nimemuota boda wangu, huyo ni wa miaka mingi sana, anatufanyia kazi nyumbani. Sasa nikaota kama amemgonga mtu na ameshikwa na polisi, amewekwa ndani. Nilivyoamka nikadhani ni ndoto tu, nikawa najiandaa kuja kazini. Leo ikaniambia muombee huyu boda. Mimi nikasema kwa nini nimuombee? Si nimeota tu ndoto. Nikawa napingana na ile sauti. Napingana na ile sauti, nimeoga, bado ile sauti inaongea na mimi ndani. Nimeomba mpaka nimefika mlangoni, sauti ile inaniumiza, muombee yule boda. Nikasimama nikafikiria, nikasema mbona hii sauti imeongea sana, sijawahi, yani toka maisha yangu sijawahi sikiaga sauti kiniambia hii kitu kwamba nimwombee mtu fulani. Nikarudi nikasimama pale kwa kitanda, nikasimama nikawa najifikiria, nikasema labda itakuwa hii kitu haijawahi kutokea, sababu leo ilikuwa inaniumiza sana. Nikapiga magoti nikaanza kumwombea, nikamwombea, nikamwombea jinsi alivyo kwenye familia, nikamwombea, nikamwombea, yani nikamwombea kama dakika kama 20. Nilipomaliza kuomba nikanyenyuka, nikasimama. Niliposimama nikasikia amani. Umeona, nikasikia tu nimesikia amani, nikaondoka. Njiani natembea kwenye barabara ya vumbi, nikamuona yule boda kambeba mtu anakuja huku. Yaani ndio anakuja huku kama hivi sehemu ambayo nimetokea. Nikampigia honi, nikamsimamisha. Nikamwambia uko sawa? Niko sawa, mzima mzima. Basi siku yako leo iwe njema. Akasema asante, akaondoka. Kweli yani siku nzima nilivyoshinda vile nikabaki na amani. Naamini yule nisingemwombea kuna kitu kingemtokea siku ile. Kwa hiyo nashukuru, yani kila siku namshukuru Mungu kwa sababu nilivyomwombea na nikapata amani, na sijui siku yake ilikuwaje, lakini naamini kwamba Mungu alikuwa na makusudi na yule kaka. Na siku alipokuja nyumbani nikamwambia, wewe unamwomba Mungu unapokuwa unaenda kwenye sehemu zako simwache Mungu. Mungu anakupenda.
Amen.
Sikumwambia ni nini, nikasema tu wewe Mungu anakupenda sana. Kwa hiyo endelea, unapotoka katika chombo chako huo unakiombea sawa. Akasema sawa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu nilitii ile sauti, na niliposikia hivi neno nikasema ngoja nishuhudie kwa ajili yake.